Hizo tamasha kama za mtoko wa Pasaka ni shughuli ya kuwaburudisha wapagani ili wajue wote tumeoza na wenye dhambi. Huwezi ukawa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu unatakiwa kuwa nuru, uenende nuruni, huku maisha na matendo yako yakihukumu ulimwengu, ukiwaambia kupatikana kwenye maeneo 1, 2, 3 ni upagani. Ndio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nuru, ni taa ya ulimwengu. Imagine kina Paulo angekuwepo kwenye kizazi hiki, wangeenda kwenye mtoko wa Pasaka kufanya nini? Ya haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine, saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Leo niongelee kidogo swala hili ambalo lina kelele sana mitandaoni. Kwa kadri Mungu alivyonipa neema, nami napenda niongee. Kuna hiki kitu ambacho kilifanyika na kilianza kufanyika toka mwaka jana, kinaitwa mtoko wa Pasaka. Kinaitwa mtoko wa Pasaka na kimekuwa ni miongoni mwa kitu kinachopiga kelele sana mitandaoni. Wako walokole wanakubaliana nacho, lakini pia wako walokole ambao hawakubaliani nacho kwa maana wanaona ni kitu haramu. Sasa naweza nikawa ni kama naongea kwa kuhoji maswali, ila inaweza ikawa pia ni maelezo kwamba tuseme kwa hiki kinachoitwa mtoko wa Pasaka ni Christina Shusho amevua papa, kwa sababu kwa sasa kimsingi kabisa kama ingekuwa ni kweli Diamond ameokoka na amekusudia kubadilika, kuokoka na faida za yeye kuokoka sio wingi wa zile fedha, hapana. Tunaangalia huyu mtu alikuwa faida kiasi gani kwenye ufalme ule aliyekuwepo, kwa sababu mtu hawekwi kwenye hadhi fulani kwa sababu amebarikiwa au ana nyota. Never. Mara nyingi mtu anakuwa kwenye hadhi fulani kwa sababu ya jitihada, ya bidii aliyonayo, ya kujizuia, ya mazoezi, ya namna mbalimbali ambazo alikuwa anafurukuta kwenda pale. Kwa hiyo amekuwa vile, amekuwa na jina lile, amekuwa na umaarufu ule, amekuwa vile kwa sababu ya jitihada fulani aliyokuwa nayo. Kiukweli, ikiwa angekuwa ameokoka, tungeweza kuita amevua papa, kwa sababu amevua kiumbe ambaye alikuwa ni muhimu sana kwenye ufalme aliyokuwepo wa shetani, lakini pia anahitajika sana, ni kiungo ambaye anahitajika sana, yani kama kwenye mipira huwa anaitaga ni striker. Sasa swali ni je, Christina Shusho amevua papa au ameenda kuvua kwenye maji yenye kina kirefu ambacho ye mwenyewe amezama humo ndani ya maji bila kujijua? Biblia ndo ukweli wa mwisho, na hata kama hizi ni siku za mwisho, Biblia itabaki vile vile, bila kujalisha walokole na ulokole, bila kujalisha utandawazi, mitandao na kelele za watu zitakuwa zinasemaje. Kitu ambacho ndio ufahamu, Biblia it will stand alone, itasimama peke yake. Biblia sio lazima sisi tuitetee, tunaitetea kwa kuwa tumeambiwa piga kelele usiache, waambie watu wangu kosa lao na dhambi yao. Lakini hata hizo kelele tusipopiga, Biblia ina uwezo wa kujitetea yenyewe. Na mwisho wa yote kuna mahali tutasimama, tutakuwa tukitoa hesabu kwa kutumia Biblia hii, na hakuna mtu atakayetetea. The truth of the Bible will still meant to be the truth miaka yote ya ulimwengu kuweko, naam, milele na milele. Hasa Biblia ilisema hivi katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa, kwa jinsi isivyo sawa sawa, Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na katikati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa kwangu, watakuwa watu wangu. Sasa swali ambalo nauliza hapa ni kwamba katika urafiki wowote ambao watu huwa wanakuwa, urafiki wa aina yoyote ile, mara nyingi sana lazima aweko rafiki atakayefuata mitazamo ya mtu mwingine. Lazima aweko rafiki atakayeishi sawa na ideology za mtu mwingine. Yaani tusidanganyane kwamba kunaweza kuwa kuna ushirika hivyo na unajiuliza, okay, kweli inawezekana Christina Shusho angeokoa mtu ambaye alikuwa ndio hivyo anampa misaada, kwa sababu nadhani tamasha la Mtoko wa Pasaka limekuwa funded na Diamond mwenyewe na vitu kama hivyo. Kweli mtu kama huyo unaweza kumhubiria injili akaokoka na vitu kama hivyo. Okay, maybe yes. Mwisho yote unaona kuna hatari kubwa kunakoenda. Sura kamili ya wokovu itapotea. Sura kamili ya wokovu itapotea. Kwa sababu kama watu mamia maelfu ya watu waliokoka wanaitwa wachungaji wanatokea kwenye matamasha kama hayo, wakiwa wako na moyo mweupe, wameenda kufanya ibada. Yaani tamasha ambalo Diamond anaenda kusomea Biblia. Sasa Biblia hii sio swala la maandishi. Biblia ni unakiishi kwa kiwango gani kilichoandikwa humu ndani. Biblia ni imani pasipo matendo imekufa. Na alimada maandiko yatasomwa na mpagani. Ndio sawa na yule binti aliyekuja kwa Paulo kumwambia Paulo, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Sasa kimsingi lengo la yule binti lilikuwa kina Paulo ataishi pale siku chache. Kwa watakavyoondoka watu wajue kwamba yule binti yuko upande wa kina Paulo, lakini kumbe ana pepo utambuzi. Ndio kama anayofanyika leo hii. Inaweza likatokea lolote, inaweza likatokea lolote, whether Shusho akawa hayupo, ikaonekana mtoko wa Pasaka utatakiwa uendelee, ila atakayetakiwa kuendeleza ni nani? Ni Diamond mwenyewe. Mimi nikwambie, kuna upagani wa kiwango cha juu mno mno, upagani wa kiwango cha juu mno. Na dunia, ujue dunia na vitu vya kimungu wakati mwingine vinaonekana viko mbali, kwa sababu pia hii Biblia ukisoma kuna maeneo kama Paulo anasema kwamba tu huru katika Kristo Yesu, sisi sio watumwa tena, wala mtu asituweke chini ya sheria ya utumwa. Hatutahukumiwa kwa matendo, tutahukumiwa kwa imani, kwa kuwa kwa matendo imeandikwa wote tumekufa, tumeoza, hakuna hata mmoja. Hii Biblia pia maandiko hayo inayo hayo maandiko. Nikusomee Warumi 3, Warumi 3 nianzie mstari Warumi 3 nianzie mstari wa 9. Ni nini basi? Tu bora kuliko wengine? La hata kidogo. Paulo anaongea, la hata kidogo, kwa maana tumekwisha kuwashtaki Wayahudi na Wayunani ya kwamba pia wamekuwa chini ya dhambi, kama ilivyoandikwa ya kwamba, sikia maandiko, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia, hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao.
Ikumbukwe maandiko haya Paulo alikuwa anaandika akiwa anafanya quotation, akiwa anarifaa maandiko fulani, akiwa yani anaelezea maandiko fulani. Ukisoma hapa hii 3:10 huku chini kwenye vitabu vya huku chini ambavyo vinaonyesha reference ya 3:10 ni wapi, utakuta hapa kwenye 3:10 hadi 12 ni Zaburi ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3 na Zaburi ya 53 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kwa alikuwa Paulo anafanya reference ya Zaburi, anafanya reference ya nyakati fulani za Agano la Kale. Ndio maana akasema kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu, wote wamepotoka. Paulo hajasema wote tumepotoka. Hata kama Yohana wakati fulani anasema kwamba tukisema ya kuwa hatuna dhambi, Yohana mahali pengine. Hii Biblia ukitaka kuigeuza hii Biblia hii unaigeuza unavyotaka wewe. Mahali fulani Yohana alikuwa anaelezea kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, Yohana 3:9. Okay, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mliyoisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Sasa kitu ambacho nataka nikielezea hapa ni ile andiko ambalo Yohana alikuwa anasema hapa kwenye nyaraka zake kwamba tukisema kuwa hatuna dhambi twajidanganya wenyewe. Na maelezo mengine kama hayo katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 nianzie mstari wa 5. Na hii ndio habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Usikia maneno yanayosema Mungu ni nuru. Huku mbele hata kama akija kuongea maneno fulani kana kwamba ya kuchanganya hivi, lakini haya ndo anayotumia kujengea msingi wa kile anachokiongea. Habari tuliyosikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Tukisema tunashirikiana na nuru, lakini tunaenda kwenye mtoko wa Pasaka na bwana fulani na michata mingi na rasta tu fulani mahali. Tukisema tunaenda kwenye mtoko wa Pasaka, tunashirikiana na Mungu, sio Pasaka. Pasaka ni sadaka iliyochinjwa kututakasa na kutufanya tuwe kama Kristo. Pasaka ni mwanakondoo asiye na hila aliyechinjwa ili kututakasa. Pasaka sio kuhalalisha au kubariki uovu na kufanya kana kwamba uovu huo ni nuru. Haiwezi kuwa Pasaka hiyo. Mstari wa 7, bali tukienenda nuruni, tukienenda nuruni, mwenendo wetu ukiwa nuruni, namna zetu za kutenda, za maneno kupatikana. Huwezi ukawa mtu wewe ni mlokole unapatikana kwenye mazingira ambayo wapagani wanapatikana, kwa sababu hizo tamasha kama za mtoko wa Pasaka ni shughuli ya kuwaburudisha wapagani ili wajue wote tumeoza na wenye dhambi. Huwezi ukawa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu unatakiwa kuwa nuru, uenende nuruni, huku maisha na matendo yako yakihukumu ulimwengu, ukiwaambia kupatikana kwenye maeneo 1, 2, 3 ni upagani. Ndio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni nuru, ni taa ya ulimwengu. Imagine kina Paulo angekuwepo kwenye kizazi hiki, wangeenda kwenye mtoko wa Pasaka kufanya nini? Ni kweli kuna wakati Paulo alienda hekaluni, lakini hakwenda kuenjoy. No, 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 no. Niambie nani ulienda pale mchungaji ukahubiri neno lililochoma moyo, ukahubiri dhambi za watu, ukakemea umalaya na uvaaji wa uchiuchi ambao watu wanavaa, ukaenda pale ukakemea usikilizaji wa Bongo Flava. Utakemeaje usikilizaji wa Bongo Flava? Nyimbo ambazo zinajaza watu mawazo machafu ya ngono na zinaa. Kwa sehemu kubwa ni nyimbo za Bongo Flava na mitandao ya kijamii na vitu ambavyo vimesambaa katika maono, kubinua binua matako.
Ndio vitu ambavyo watu vinakuwa vimewajaa pale. Lakini uniambie nani ulienda pale mchungaji ukahubiri hayo? Kama haupo, ujue wewe ulienda pale kushiriki kazi za giza, na hakuna ulienda kumvua. Ulienda kuwa mshirika, kupatanishwa na madhabahu za giza. Sasa mstari wa 7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kuwa hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, hii ndio maana ya Yohana. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Sasa wale ambao huwa mnatumia vipande fulani vya maandiko kubariki uovu na ushetani fulani, haya endeleeni, lakini mimi ninao uhakika mtaenda kutokea kubaya. Ulimwengu nakoenda taenda kutokea kubaya. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, ambaye aliingia gerezani kwa ajili ya neno la Mungu kutetea Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Kristo yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.